Hello guys, mambo vipi? Karibu katika channel yetu. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kutoka kwetu. Pia usisahau kulike, kushare na marafiki, na kama una swali lolote au pendekezo liache katika comment section. Okay guys, tunaendelea na mafunzo ya forex. Kwa hiyo kama haukupata nafasi ya kujifunza nasi katika lesson iliyopita, unaweza ukaangalia video zilizopita ili tunapojifunza kuhusiana na mambo ya forex tuweze kwenda pamoja. Katika lesson hii tutajifunza kuhusiana na kitu kinaitwa market structure. Market structure huwa ni muonekano wa soko kiujumla, umeona? Kwa hiyo katika forex huwa tuna muonekano wa soko. Tumesema kwamba katika forex huwa tunalisoma soko kwa kutumia chati, ambapo chati inaweza ikawa either line chart au bar chart au candlestick chart, umeona? Kwa hiyo katika soko la forex huwa tuna structure tofauti. Inaweza ikawa soko linaonesha bei inapanda, au soko linaonesha bei inashuka, au soko linaonesha bei haina mwelekeo ambao ni unatambulika, umeona? Tunasema forex market ina structure nne, umeona? Structure ya kwanza tunasema huwa ni bullish structure au uptrend au bullish movement, uptrend au bullish structure. Structure nyingine tunasema ni downward movement au downtrend au structure au trend, umeona?
bearish bearish
Kwa hiyo unaweza ukaita jina lolote ile ambalo linamaanisha ni structure ambayo itakuwa inaenda chini. Structure nyingine tunasema ni ranging market au ranging structure, umeona? Kwa hiyo katika forex market tuna structure hizi tatu na kuna structure nyingine ya nne ambayo tunasema ni choppy market. Hii inakuwa ni ambayo haina mwelekeo maalum, haijulikani either inapanda juu au inashuka chini au ina range, umeona? Tukianza na bullish structure, hii ni structure tumesema bullish ni candlestick zile ambazo zina move kutoka chini kwenda juu, yani zinafunguka hapa chini then zinajifunga hapa juu, zinakuwa na upward movement. Movement ya market ambayo inakuwa inaenda juu, umeona? Ina candlestick nyingi sana za kwenda juu katika mfumo huu, tunasema hii ni bullish structure. Na structure ambayo inakuwa inakwenda chini tunasema ni bearish structure au bearish movement. Katika bullish structure huwa tunasema forex market huwa haimove kwa straight line, kwamba itamove katika mstari mnyofu kwenda juu. Huwa ina move katika consolidation au katika wave, itaenda juu then ita drop katika mfumo huu. Lakini ukiangalia movement nzima inaonyesha kwamba inaenda juu. Sasa hapa tunasema huwa ni high, afu hapa ni low. Market ilianza kumove kutoka hapa ikaenda mpaka hapa kwenye high, ika drop ikatengeneza low. Lakini ilipo move tena ikatengeneza high ambayo ni higher kuliko high ya kwanza. Kwa hiyo hapa tutasema hapa ni higher high. Umeona? Na iliporudi chini ilikuwa ni low, kwa hii ni higher low. Umeona? Kwa hiyo katika forex market ikiwa ni uptrend au ikiwa ni bullish trend, tunasema inakuwa ina move katika mfumo huu, ina higher higher na higher low. Hii ndio inakuwa ni bullish movement. Lakini bearish movement inakuwa ni movement kama hiyo hiyo, lakini yenyewe ina move kutoka juu kwenda chini. Umeona? Inakuwa na namna hiyo. Hapa patakuwa ni low, then hapa patakuwa ni higher. Lakini hii higher ya hapa, higher ya pili imekuwa ni low kuliko higher ya kwanza. Kwa hiyo hapa patakuwa ni higher low, then hapa patakuwa ni lower low. Umeona? Kwa hiyo bullish trend inakuwa na higher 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 low, lakini bearish trend inakuwa na higher low na lower low. Hizi wave ambazo zinakuwa zinatengenezwa na movement, tumesema huwa sio straight line, inakuwa inatengeneza wave. Huwa tunasema ni rally, inakuwa ni movement ya kwenda juu na movement ya kwenda chini. Then tunasemaga huwa ni rally base rally, rally base rally. Umeona? Kwa hiyo katika upward movement inakuwa na rally na base then rally. Kwa hiyo upward movement inatengenezwa na rally base rally, au tunasema higher higher na higher low. Hii tunasema ni bullish trend au Au upward movement au bullish structure. Na bearish structure inakuwa na drop base drop base drop, inatengenezwa na drop base drop. Kwa hiyo movement ambayo ni bearish movement inakuwa na bearish na inakuwa na drop base drop au lower low na higher low. Hii tunasema ni bearish movement au bearish structure au down trend. Lakini kuna structure nyingine ambayo tunasema ni ranging market, kwamba ni market inakuwa ina range katika support na resistance. Umeona kwamba market ita range namna hii, itakuwa ina move katika ranging hiyo. Ikivunja hapa ikaenda chini, then tunasema kwamba inatengeneza structure nyingine ambayo ni bearish structure au movement ya down. Na kama ikivunja huku juu ikaenda juu, then tunasema inatengeneza ni bullish structure ambayo ni bullish trend. Hii tunasema ni ranging market, ina range between resistance and support. Market nyingine tunasema ni choppy market. Choppy market huwa ni market ambayo haina umbo maalum, haina direction maalum. Ni market ambayo haijulikani either ina rise au ina drop au ina range. Kwa hiyo ni market ambayo haina umbo maalum. Hii tunasema ni choppy market. Tukiangalia kwa mfano hii hapa chati inaonyesha ni bearish trend au tunasema ni downward movement. Unaona kabisa hapa market ilimove ikapanda ikarudi hivi, lakini overall trend ni tunasema ni downward trend au ni down movement. Kwa hiyo hii ndo mfano wa downtrend ambao ni market structure ambayo inakuwa ni bearish market. Umeona? Na hii hapa ni mfano wa bullish trend ambayo tunaona market ilikuwa ina move kabisa namna hii. Umeona? Hii ni bullish trend ambayo ina consolidation ambazo zinakuwa ni higher higher na higher low au tunasema rally base rally. Ukiangalia katika mfano wetu huu mwingine tunasema hii ni ranging market. Unaona hapa kuna hii na hii hapa hivi kwamba market ilikuwa ina range between resistance na support. Umeona? Ili move ikaenda hapa ikarudi. Umeona? Hii tunasema ni ranging market. Market inakuwa ina range between support and resistance. Kwa mbele huko tutakuja tuone support ni nini na resistance ni nini. Tukiangalia mfano mwingine wa chop market, tunasema kwamba chop market yenyewe ni haina direction maalum, haijulikani either inaenda juu au inaenda chini. Kwa hiyo tukiwa tunafanya biashara ya forex, tukiwa tuna trade forex, tunashauriwa tu trade katika market hizo tatu, either iwe downtrend au uptrend au ranging market. Lakini katika chop market tunashauriwa tusi trade kwa sababu hatujui direction ya market ni ipi. Okay guys, huu ndo utakuwa mwisho wa lesson yetu hii. Naomba tukutane katika lesson inayofuata. Pia usisahau kulike, kushare na kama utakuwa na swali lolote au dukuduku unaweza ukatuachia katika comment section. Pia usisahau kusubscribe na kuacha notification bell ikiwa on ili usiweze kupitwa na update yoyote kutoka kwetu.